Ningependa niseme ni bahati tu kwa Mungu. Unajua riziki zinakuja kwa bahati. Ukiangalia ni deal ambayo nimesaini hela nyingi ambayo toka nimeanza maisha yangu ya muziki, sio muziki, toka nimezaliwa sikuwahi kushika pesa kama hiyo. Kwa hiyo ningesema ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pia hata ukiangalia tunaona kabisa Watanzania wanashuhudia ni kwa mwezi sasa nafanya vizuri. Ukiangalia wakubwa wangu ambao wapo katika lebo na nimewakuta wanapambania mdogo wao niendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo maana hakuna sababu ya wao kuchukia au labda kuona kwa nini kapewa dogo. Mimi nahisi tu labda kwa sababu ni wakati wa Mungu ni sahihi, uongozi wangu umependekeza, umefikia makubaliano na kibubu cha sikukuu, tukaamua kufanya biashara. Ndio.
Wanaohisi kwamba bado wewe ni mchanga kwenye game, lakini pia pengine hii umepewa kama nafasi ya kukupromote wewe, unawaambiaje?
Mimi ningependa tu niwaambie wacheze kibubu cha sikukuu, wajishindie na wao ili mradi tuendelee kupromote. Si ni Tanzania bwana, Tanzania yetu upendo, maneno sio mengi. Kwa hiyo nachotaka tukuambia wacheze tu kibubu cha sikukuu na imani watapenda.
Kiki ni nyingi sana.
D Voice, zungumza na mashabiki ambao wanasema D Voice baada ya kutambulishwa ni kama kila kitu anakopi kwa Diamond Platnumz.
Mimi ningependa tu niwaambie bwana, hakuna ubaya wa mtu ambaye anafanya vizuri kukopiwa. Kizuri kwamba sikopi wizi wala sikopi kuiba.
Hadi kuongea kaka.
Aha, sikopi chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna ubaya zaidi. Ningependa tu niwaambie Watanzania wenzangu wote tucheze kibubu cha sikukuu, ni furaha. Unajua nyinyi mnaongea maneno mengi kukata furaha. Watanzania wana furaha huko walipo. Wacheni. Pia ningependa niwashauri sasa hivi baada ya kumaliza hapo, nyinyi pia kila mtu ashike simu yake, inawezekana wakawa wewe ndo unajishindia milioni sasa hivi. Ningependa niwaambie Watanzania tuamini sana katika wakati wa Mwenyezi Mungu. Wakati wa Mwenyezi Mungu ni sahihi kuliko kitu chochote. Mungu mwenyewe ana mipango yake binafsi na sio kwamba watu hawapati endorsement, ila tu ningependa niwaambie zaidi, mimi nipo katika kufurahika na Watanzania wenzangu wote. Kwa vingi sana tukivizungumza tutakata furaha. Ujue furaha haitaki kukatishwa kwa maneno. Waacheni watu wafurahike. Mimi ningependa tu niwaambie wakati huu ningewasisitiza sana Watanzania wenzangu wakacheze kibubu cha sikukuu, wakacheze kibubu cha sikukuu.